KTN News, Navakholo.
Bila shaka ni hali ambayo inatia wasiwasi mno. Natumai kwamba watoto hao watapata kusaidika katika hiyo hali yao. Na Mamlaka ya Taifa ya Kusimamia Kufuzu na Hitimu za Taaluma KNQA imezindua sera maalum kuhusu mafunzo ya ufundi ambayo itawawezesha watu wasiokuwa na elimu ya juu au chuoni ilhali wanafanya kazi za mikono kupata vyeti, stashahada na shahada. Shadrack Miti anaarifu.
Fundi wa stima, vijana walio na ujuzi wa kutia kucha nakshi, wachoraji na fundi wa magari walio na ujuzi wa kazi ila hawana kisomo chochote kwenye taaluma hizo, wamekuwa nguzo muhimu kwenye sekta ya jua kali.
Huwa tunatengeneza magari pande hii ya Kayole na tumefanya kazi karibu miaka kama 10. Nilijifunzia tu kazi jua kali na sikuenda shule ya kusomea practical theory. Nilisoma practical tukiwa jua kali na within one year nikakuwa nishashika kila kitu.
Sasa nafanya kazi ya stima, kuuza na kutengeneza. Hii kazi sio kusomea hii.
Hii kazi sikusomea. Mtu ambaye alikuwa anatengeneza kucha tulijuana, then after that nikamweleza nina interest na kujua kazi yake. Alianza kunitrain, then after kunitrain ndo akanipa ajira baadaye.
Serikali imebuni sera maalum itakayowatambua watu wote wanaofanya kazi za mikono bila ya kupata kisomo chochote chuoni. Kwenye utaratibu huu, mamlaka ya kutathmini hitimu za elimu na taaluma KNQA itawatathmini wahusika wote kwa mujibu wa uwezo na ujuzi walionao.
We have very good carpenters, we have very good masons, we have very good plumbers, we have very good dressmakers, we have tailors of international repute in this country. But who knows them? Where are their certificates?
We have set the framework based on the law, and the people who are going to examine and award those qualifications are examination bodies that have been accredited by the KNQA, and then will register those certificates that have been awarded by NITA, NEC, KASNEB, and others, CDACC, within the Kenya National Qualification Framework.
Uzinduzi wa bodi ya KNQA chini ya wenyekiti wa aliyekuwa waziri msaidizi wa elimu Dr. Kilemi Mwiria unatarajia kutia kasi mchakato na utaratibu wa kuwatambua watu kwa kuzingatia ufahamu na ujuzi wao.
We'll quicken accelerate that process to get them through the process so that they are also recognized and they are issued with the certificates that they can use across this continent and the world.
We have many young people outside there who have wonderful skills that they have learned through apprenticeship. All they need is for that to be recognized.
Vyeti vitakavyotolewa chini ya mpango huu vitakuwa halali kutumiwa kwa ajili ya kuendeleza masomo ya juu na vyuo vikuu. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya National Qualifications Authority, Dr. Juma Mukhwana, anasema zipo kanuni mahususi zitakazotumiwa na taasisi mbalimbali za mitihani ili kutambua na kutoa vyeti.
If you have a craft certificate or you have an artisan certificate, how you will progress, and as indicated here, under the current framework, you can start off with a KCSE E, mean grade E, and progress through the system to a PhD if that is what you want to.